Sina mtoto mwingine zaidi yake, mwanangu wa kiume ni yeye pekee mama, naomba nisamehe. Niko chini ya miguu yako mamangu. Wewe amepotea mwanangu, naomba nisaidie, niombe msamaha kwa baba mwanangu. Sina mtoto mwingine zaidi ya yule, wa kiume ni peke yake mwanangu. Naomba nifikirie, kaongea na baba mwanangu.
Basi mama, basi mimi nitajua nini cha kufanya.
Mwajabu.
Abe, Poa.
Vipi? Umeoga kweli wewe leo?
Ah, hapana sijaoga.
Kwa nini hujaoga? Unajua wewe ni mchafu sana. Sasa usipooga sikupeleki mjini kwa sababu mjini na uchafu ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa? Bado ukaoga unacheza upuuzi. Endelea.
Nitaoga baadaye.
Shauri yako. Mama, mama. Mwajabu. Mwajabu. Mwajabu mwanangu. Umepatwa na nini? Wewe Mwajabu. Mwajabu. Mwajabu mwanangu. Mwajabu mama. Umekumbwa na nini? Wewe unakuja sasa hivi unacheza hapa. Mwajabu mwanangu.
Naona umeshindwa kujikaza. Unataka kumwambia nini dada yako? Sikia nikwambie kitu. Ukija kusubutu kunyakua mdomo wako na kuropoka maneno ambayo nilikwambia hiyo siri yako, nitakuonyesha mimi ni nani. So nataka kujua upande wangu wa pili, basi nitakuonyesha. Panya mdogo huyo. Shika hii hela. Ukanunue mboga, samaki, upeleke haraka nyumbani. Na potea. Ananiona mimi ni fala. Ananiona mimi ni mjinga. Sasa mchezo alioanzisha, mimi ndo referee, mimi ndo forward, mimi ndo striker. Na uanzisha ndo nitaumaliza mwenyewe. Shenzi na nusu.
Hivyo ndivyo sivyo nilivyokuzoea. Haya, kulikoni?
Yaani kakangu hapa unavyoniona nimechanganyikiwa vibaya. Nilikuwa kwenye matembezi yangu kakangu. Nafika tu nyumbani nikakuta mpwa wako amedondoka na povu linamtoka mdomoni.
Mungu wangu.
Yaani hapa ninavyoongea nawe maki nimetoka kumwacha huko kwa mganga.
Shida nini hasa?
Mimi hata sijui kakangu, nahisi mwanangu amemloga.
Mungu we. Tumekosa nini kwenye familia hii? Amekosa nini dada yangu mimi Mungu?
Nachanganyikiwa.
Dada, sasa tunafanyaje katika hili?
Yaani hapa unavyoniona mganga kule ndo anataka hela. Kwa hapa unavyoniona nenda zangu kuuza kwa mpunga hata gunia mbili tu mradi mtoto wangu atibie.
Kaka, ulivyokuwa upo, Bahati alikuwa anakuja mara kwa mara kuja kukuulizia.
Bahati? Bahati Matario?
Ndio.
We, kweli?
Serious.
Sasa nisikize nikwambie dadangu Pepeta. Nenda kaoge afu badilisha nguo twende unipeleke basi.
Sawa.
Haya.
Sasa sikia dada, usilie, sawa?
Mimi naamini mjomba atakuwa salama tu, sawa?
Hapana kaka.
Hebu nenda, nenda kalishughulikie ile.
Mwanangu atakuwa amemloga.
Mimi nafika hapo mbele mara moja. Naamini tutajumuika katika hili.
Ndio hivyo kakangu, basi chamini.
Kabambe. Hizo gunia 30, gunia 20 zitaisha zote, labda sio mimi. Sasa nifanya akapata. Sasa nataka kumsomesha mtoto wake. Tuone kama atamsomesha. Mbavu mkubwa wewe. Ndio ujue kwamba dunia hii kuna watu.
Watu. Watu. Heshimu watu ilile vyako zala watu wakuoneshe
Binti yangu, mbona umekaa umejinamia? Kuna shida?
Hapana baba. Samahani, naomba nikuulize swali.
Wewe uliza, mimi ni baba yako. Wewe uliza swali lolote ndakujibu tu.
Binti Likambi alikuja. Alilia sana. Amesema umemchukua mwanae. Je, unahusika na hili baba?
Ngoja nikwambie kitu kimoja binti yangu. Kwenye hii dunia kitu namba moja cha kuheshimu ni watu. Watu ndio wanaweza kukusababisha uwe tajiri, watu wanaweza kukusababisha uwe maskini, lakini watu hao hao wanaweza kukusababisha uwe maiti. Yule kijana alinikosea heshima baada ya kwenda kumwambia acha kuombe msamaha. Alinijibu kwa jeuri. Sasa mimi nimemuoneshea tu kwamba watu tuko vipi. Kijana wa Likambi mimi kweli nahusika. Saizi ninavyokuambia mbinguni hayupo, duniani hayupo, ahera anatafutwa, katikati wenye upepo haonekani, yuko kwenye himaya ya Kudabashi Ngerenge.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Eti Bahati nimemkuta?
Yupo?
Namuomba mara moja.
Sawa.
Ah, shoga yangu.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Shoga yangu mzako, nimekuja hapa na ubuyu.
Hey, ubuyu gani?
Tuendege huko na kusimuliaga.
Nawe. Kwani ukiongea baba kuna nini?
Kwa hiyo hutaki ama?
Ah, poa ndugu wangu, twende.
Na sio yeye tu, kijana yoyote ambaye atajaribu kukukosea heshima binti Ngerenge, basi adhabu kali kama ilomkuta kijana wa Likambi itamkuta. Mimi nilituma shoka langu tu, nikaliambia shoka, nenda ukaniletee kijana chapu tu, yani kama umeme vuvuvu. Toto wa Likambi niko naye, na yule atalima mwaka huu wote, atalima mwakani kote, mpaka nitapotaka mimi ndo namuua nampeleka kwa Sagodi. Yani mimi wananiita Kudabashi Ngerenge, lakini siku hizi wamenibadilisha jina, huko vijiweni wananiita Ibilisi. Yani Ibilisi akinipanda, sina la kufanya. Niko ndani binti yangu, usiwe na hofu. Wewe ni binti Ngerenge, akikugusa mtu mwingine yoyote wewe niambie tu, alafu mimi namwambia jifanye kama unajikuna tu na kuonesha ungerenge. Niko ndani binti Ngerenge.
Hiyo haiwezekani, lazima nimsaidie.
Watu.
Usijali pacha yangu, nipo tayari kufanya vyovyote ili nikusaidie. Sipendi kukuona kwenye hali hii. Nilizoea kukuona tunafurahi, tunacheka. Leo muda wote unatoa machozi. Nitafanya lolote ili tu urudi kwenye hali yako.
Kibakuli bwana. Kibakuli, unajua nini ndugu yangu? Wewe ni ndugu yangu sana. Alafu sisi sote ni wanaume. Kitu ukikosea wewe ni sawa sawa nimekosewa mimi. Hivi unajua mke wako kwa anatoka na Matwanji? Tena sio kutoka naye tu. Kila siku mapote anaenda hivi, sululu ya chakula. Yaani anamlisha asubuhi, mchana mpaka na jioni. Nimeona bora nije nikwambie ndugu yangu. Kwa sababu ile swala mimi linaniuma sana, linaniuma mimi kama mwanaume mwenzio. Oh, bora nikwambie tu.
Hivi huyu Matwanji anawapa nini? Eh? Kila mwanamke hapa kijijini anamshobokia yeye. Na wewe unaruhusu kabisa kupigana na wanawake wenzako kwa ajili ya Matwanji. Hivi anakupa nini hasa?
Wewe hujui tu shoga yangu, lakini mimi Matwanji kuachana naye siwezi.
Ndio hicho nilichokuwa nakuuliza. Huyu Matwanji anawapa nini? Mpaka kuja kushikana mashati, kupigana, kuchaniana madela, eh? Ila jamani, muda mwingine muwe mnajitambua. Matwanji, tukipita huko Matwanji, tupite huko Matwanji. Wewe Matwanji ana nini nyie? Eh? Nisikilize shoga yangu. Sawa? Nakupa kama ushauri tu, achana na Matwanji. Sawa?
Shoga yangu, lakini mimi siwezi.
Unanifurahisha rafiki yangu. Kwa hiyo kunitoa kote huko kuja kuniambia upumbavu kama huo. Haya bwana, mimi ngoja nikuache. Maana ninachokushauri ndio hicho. Kama utasikia ushauri wangu poa. Usipousikia ushauri wangu utajua wewe. Mimi naenda zangu, sawa?
Haya shoga yangu.
Kama kweli unataka urafiki na mimi, basi siku ambayo anaingia ndani mke wangu na Matwanji ndio siku ambayo natabidi wewe utoke uje uniambie. Kingine, sitaki kunigombanisha na mke wangu kwa maneno yenu madogo madogo. Siku zote maneno ya mtaani ukiyasikiliza yanakupoteza. Na kingine, na kujua kwamba wewe ni mbea wa kijiji, ili nafahamika. Sasa kuwa makini.
Sasa unabishana na ukweli? Yaani mtu ukishapewa limbwata bwana ndo shida limbwata. Ah, wabongo. Ah, tutoboi. Hey. Hey.